Asante. Kwanza, kama inavyofahamika, mchakato wa kupata wagombea katika uchaguzi mkuu katika kila chama unaendeshwa kwa taratibu za chama husika ambazo zinazingatia katiba na kanuni, na sisi ACT Wazalendo tuna kanuni, katiba na taratibu zetu. Kwa hiyo tumejiwekea kalenda inayoonyesha kwamba tarehe 21 ya mwezi huu ambayo ni Jumapili ndio kamati kuu itaketi na kupitisha programu ya uchaguzi ambayo mchakato wake utatangazwa rasmi tarehe 22 ya mwezi huu ambayo ni Jumatatu, ili kufungua pazia la watu kuchukua na kurejesha fomu na kutangaza nia na kadhalika. Jambo la msingi ambalo umma ni lazima ufahamu ni kwamba ACT tumejipanga sana na ndio maana tumehakikisha kwamba hatuendi kwa upepo, bali tunakuwa tumeshafanya maandalizi yote muhimu, tutapotoka inakuwa ni kubwa kuliko. Naam. Kwa hiyo umma usubiri uone baada ya kusikia hayo ya vyama vingine ACT wanakuja vipi. Sisi tunachoamini huu ni mwaka wetu, mwaka 2020, na tumejipanga kwa muda mrefu na vishindo vyetu vitaonekana. Naam. Kuanzia watu watege macho kuanzia Jumatatu, kwa sababu Jumapili tukiketi katika vikao, mchakato utaanza na watu wataona wanachama wetu gani wanatangaza nia na kuchukua fomu katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanachama gani wetu kwa Zanzibar wanatangaza nafasi katika kugombea urais wa Zanzibar. Hivyo hivyo kwa nafasi zingine za pande zote za ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwakilishi na udiwani. Naam.
Pengine sasa Watanzania wategemee nini sasa kwenye huo mchakato wenu?
Makubwa, ACT ni chama ambacho kinaenda kuonesha kwamba ni mbadala wa uhakika na kinachobeba maono na matumaini ya Watanzania. Kesho sisi tutatoa mwelekeo mpya wa chama chetu, tutaonesha sehemu ya nguvu zetu. Zitto na ndugu Maalim watazungumza na wanahabari na sehemu ya wanachama pale hoteli ya Ramada. Hiyo itakuwa ni mshindo wa kwanza. Watu wataona nguvu yetu, wataona uungwaji mkono wetu. Itakuwa ndio tukio la kwanza kuelekea uchaguzi mkuu. Alafu kama nilivyosema, Jumapili tutaketi sasa kikao cha kamati kuu kupitisha kalenda ya uchaguzi, na Jumatatu tutatangaza mchakato. Kwa hiyo Jumamosi, Jumapili na Jumatatu itaonesha mwelekeo wa ACT Wazalendo katika uchaguzi. Naam.
Lakini tukiachana na hilo, kumekuwa na kauli mbalimbali ambazo zinatolewa na viongozi wa CUF kuhusu ofisi za CUF zilizoko visiwani Zanzibar huko ambazo zimebadilishwa kwamba mzirejeshe. Pengine kwenye hili mna lipi la kusema?
Mimi ni katibu mkuu wa chama hiki. Ndiye afisa masuhuri wa chama. Mali zote, fedha na kadhalika nafahamu. Hatuna jengo hata moja ambalo ni la CUF sisi tunalimiliki. Ndio maana CUF ilivyopeleka kesi mahakamani kule Zanzibar, washtaki viongozi wetu wakuu karibu wote na chama chetu. Sisi tulifurahi kwa sababu tulijua suala hili litashughulikiwa mahakamani. Kama una mali utaonesha hati. Kama nyumba ni yako kuna hati. Kama gari ni lako onyesha kadi. Waandishi, haya ndio maswali magumu mliopaswa kuuliza pia. Mtu anasema ana ofisi yetu, mwambie onyesha kiwanja, hati ya kiwanja cha hiyo ofisi kama ni cha CUF. Kama anasema ana gari, onyesha kadi ya gari kama kweli ni lako, kwa sababu umiliki unapimwa kwa nyaraka za umiliki. Haupimwi kwa maneno matupu tu. Hawana jengo hata moja, hawana gari hata moja. Hizo ni mali za watu binafsi ambao walikiazima chama cha CUF, wamekichoka, wamechukua mali zao. Huo ndio msingi. Ingelikuwa mtu kachukua mali ya mtu, si saizi angekuwa ameshawekwa ndani kwa uvamizi. Ni vitu kama hivi ingekuwa rahisi tu, angekamatwa akawekwa ndani kwa uvamizi wa mali za umma, polisi wangeingilia, ingekuwa kesi ya uvamizi. Sasa iwaje hawa wanaoitwa wamechukua mali na mimi ni katibu mkuu wao, tuko tunadunda barabarani na wengine wanazidai kwa press conference.
Mahali hazidaiwi kwa press conference. Mahali zinadaiwa mahakamani. Waende wakashtaki. Yeah. Tumejipanga vizuri, kwa hiyo kila mwanachama wa ACT Wazalendo anayetaka kugombea, kipenga kitapulizwa Jumatatu tarehe 22. Milango iko wazi, chama chetu ni cha misingi ya demokrasia na kila mmoja ajihisi ana uhuru wa kugombea nafasi yoyote anayoitaka, ili tuweze kutimiza malengo yetu ya kushika dola kwa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wenzetu wa vyama vingine.